Ebana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MeX TV Online bana, hapa ndo unapata exclusive trending stories zote na interview za mastaa ebana, na hii ni kama umesubscribe na umeturn on notification, natumai umefanya hivyo, na kama haujafanya hivyo naomba subscribe hapo chini na turn on notification ili kila trending stories zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Ebana, hii leo Alhamisi ya tarehe 11, usimamizi wa filamu Kenya Film Classification Board, hii ikiwa na usimamizi wa Ezekiel Mutua, wanasema kwamba kwa ushirikiano wao na DCI wameweza kumkamata Eric Omondi akiwa anaendesha kipindi cha Wife Material ambacho wanaendesha kinyume na sheria za Kenya Film Classification Board, kwa sababu Kenya Film Classification Board lazima uwe na kibali maalum ili kuweza kutengeneza filamu yoyote hapa nchini Kenya. Kwa hiyo kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, bila shaka ushawahi kukumbana na hili, na ni kipindi ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Bana, hivi majuzi ameweza kutangaza kwamba kipindi hichi kitakuwa na utofauti mkubwa ambao kitajumuisha wasichana mbalimbali kutoka nchini Kenya, kutoka Tanzania na pia kutoka Uganda. Bana, na wasichana hawa waliweza kufika na kilichobaki ilikuwa ni kutengeneza filamu hii ya Wife Material 2 ambao ya kwanza iliweza kutokea, lakini tulipata kwamba ni wasichana kutoka nchini Kenya, kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini Kenya. Lakini sasa hii ilikuwa ina utofauti mkubwa, wasichana kutoka Uganda, wasichana kutoka Kenya na wasichana pia kutoka Tanzania. Kwa hiyo Kenya Film Classification Board wanasema kwamba Eric Omondi hana kibali ambacho kinamruhusu afanye hivi, atengeneze filamu hii. Kwa hiyo wanaweza kumshikilia kwa sababu ya makosa hayo. Bana, tunavyoongea sasa hivi kule Twitter kumekucha, kwa sababu kwenye mtandao wa Twitter sasa hivi Eric Omondi ana trend katika namba 1. Bana, na mashabiki na watu mbalimbali wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na ile ambalo linatokea. Bana, maoni ya wengi akiwa wanampongeza Ezekiel Mutua kwa kuweza kumshikilia na kumfungia Eric Omondi kwa sababu ya hili ambalo analifanya sasa hivi. Bana, hilo ni la mkono wa sheria, hatuwezi tukaliingilia kati, ila maoni ya Wakenya yamekuwa ni mbalimbali pale Twitter, akiwa wengi wanapongeza na wengine pia wanapinga. Naomba tuendeshe comment yako hapo chini utueleze wewe maoni yako ni gani kuhusiana na hili swala. Na bila shaka hapa ni MeX TV Online, hapa ndo chanzo cha exclusive trending stories zote, na kila zinapotokea unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kuzipata kama umesubscribe. Kwa hivyo make sure umesubscribe hapo chini na umeturn on notification ili kila tunapozileta wewe unakuwa wewe ni mtu wa kwanza kabisa kuzipata.
Hey guys, it's your girl Tanasha Donna and you are watching MeX TV Online with the baddest
MJ Jembe.
You don't know, you already know.
Yo, this is King Kaka and you're tuning to MeX TV. Keep it locked.
Oya, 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 oya. Next hapo manze. Genge la Bunduki. Tani manze, alafu chekini aje na aje na aje manze, keep it locked manze, MeX TV manze, subscribe nini nini, share.
Hey yo, what up, what up? It's your boy Khaligraph Jones, rapping the 254, straight out of the 1960. Right about now, you checking me out in the flesh, and you know who I'm rocking with.
MeX TV Online.